Hello, karibu kwenye chaneli yangu na leo nawaleteni recipe hii nzuri sana ya kufanya pilipili ya biringanya ambayo unaweza kulia wali, ugali ama pilau. Na kama ni mgeni hapa, please usiache kusubscribe na uwe wa kwanza kupata video ili nikiweka video zangu hapa YouTube, bonyeza hiyo kengele itakotokeza pembeni baada ya kusubscribe. Na kwa hapa hivi pilipili ni tamu sana, tafadhali makinika na mimi kuanzia mwanzo wa recipe hii mpaka mwisho wa recipe ili uweze kuelewa vizuri kila kitu. Na hapa leo tunapewa kutumia jiko la mkaa. Yes, jiko la mkaa. Kwa kuanza hapa utaweka mafuta takriban vijiko 2 mpaka 3, alafu changanya vizuri kwenye amini, utaweka vitunguu viwili vidogo, changanya vizuri, alafu utaweka paprika ya unga pamoja na garam masala. Weka tu kiasi chako ambacho wewe unapenda, kwa sababu tunatengeneza inaweza kuwa kama sauce ama pilipili. Na baada ya kuchanganyika vizuri kama mnavyoona hapo hivi, nimeweka nyanya ya kukata na sijaweka nyanya ambayo imesagwa. Kwa nini? Nisijaweka nyanya ya kusagwa kwa sababu nyanya ya kusagwa itasababisha hizi biringanya zitakuwa zina maji maji. Na baada ya hapo kama mnavyoona biringanya nilikuwa nimezikata kwa marefu, utachonga kidogo na uache maganda kiasi, yanakuwa yanasaidia kupendezesha. Baada ya hapo utaweka binzari ya mchuzi, kadiria tu kiasi chako, lakini hapo nimetumia kama kijiko kimoja kidogo cha chai. Changanya vizuri kama mnavyoona hapo, alafu sasa tutafuatia na kuweka maji robo glasi kwa ajili tu ya kusababisha hizi biringanya zisije zikaungua ama zikashika chini. Kufuatiwa na kijiko kimoja cha chumvi kidogo ama chumvi kiasi kwa kuonja unavyopenda wewe, pamoja na tomato paste. Na hapa nilitumia tomato paste kile kipakti kizima cha Red Gold, ama unaweza pia ukapima ni kama kijiko kimoja na nusu cha chakula kwenye ile pakti. Sijajua ni grams ngapi, lakini baada ya hapo utachanganya vizuri, alafu sasa funika na uache viive. Sasa hapa kwenye kufunika mpaka usubiri viive, usisubiri biringanya zako zikaiva ile kupindukia, kwa sababu zote zitageuka kuwa mchuzi. Ziive tu kiasi, yani zilainike kiasi. Baada ya hapo kama hivyo mnavyoona tayari biringanya zetu zilikuwa zimesha lainika kabisa. Sasa kinachofuatia hapo utaweka sukari kijiko kimoja cha chakula. Lengo ni kufanya ile tomato paste is overwhelm hii sauce yetu tunayoipika. Baada ya hapo nilitumia hii oyster sauce, na utaweka oyster sauce hii kutoka Mama Sita Hizi ziko tu madukani zinapatikana. Utaweka takriban kijiko kimoja cha chakula au nusu kijiko kulingana na jinsi unavyopenda wewe ikolee. Changanya vizuri kama mnavyoona hapo, alafu baada ya hapo utaweka sasa pilipili ya unga na pilipili mbichi kama mnavyoona hapo niliweka kwa ajili ya harufu. Sasa kwenye pilipili ya unga tafadhali uweke ile ambayo unaona unaweza ukaistahimili, isiwe too hot. Na kama mnavyoona tayari pilipili yetu iko tayari. Pilipili hii ni tamu, ni tamu sana ajabu. Unaweza ukaisave pamoja na pilau kama mimi nilivyokula na pilau hapo, ilikuwa tamu sana. Ama pia unaweza ukasave ukala na ugali kama mboga tu ya ugali, lakini usiweke pilipili nyingi. Ama pia unaweza pia ukala na wali ama chochote kile ambacho unapenda, hata chapati, yani hizi zinaenda kwa chochote. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tafadhali kama umependa usiache kuniachia comment nzuri nzuri hapo chini. Bye. Pilau recipe nitaweka link hapo chini, tafadhali utazame namna ya kupika hii pilau, ni tamu sana.